Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sauti ya nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Muhammad Malia, napiga simu kutoka Mbezi.
Muhammad kutoka Mbezi Beach,
Ndio.
Dar es Salaam. Karibu shiriki nasi.
Nilikuwa naomba kuuliza swali au kujua kuhusiana na swala kama Ramadhani ishafika.
Ndio.
Ramadhani ishafika kama hivi,
Ndio.
kuna watu ambao si Waislamu waandaa futari na kualika Waislamu wakaenda katika zile futari, na hizo futari wanavyoalikwa wale Waislamu wamekwenda katika futari, wanaonekana wamekwenda ni wale ambao wana uwezo wa kuweza kupata chakula chochote kile wakati wa futari.
Ndio. Naam.
Je, kuna uhalali gani au kuna kitu kasoro gani ambazo zinakuwa zinafanyika hapo?
Muhammad kutoka Dar es Salaam, sikiza ufafanuzi wa Sheikh.
Kwa sio Waislamu kuandaa futari na wanaokwenda wenye uwezo wao.
Na maana naam Sheikh.
Yeye shida yake nimeshamuelewa. Naam. Masala ya futari au chakula, kupeana chakula baada ya kuingia. Kwa mfano mathalani, Muislamu alikuwa kwenye ibada, chakula kimeandaliwa mahala, watu wameandaa, kaalikwa, kaitwa. Hili swala asili yake liko jaizi, lakini lazima kuwepo kuna vitu vya kuangalia, sio ufaaji wa moja kwa moja kwamba basi hivi visao kama chakula hakina tatizo. Swala linalokuja hapa ni hivi: kwanza lazima kuwe kuna uhakika yule aliyeandaa iftari ambaye sio Muislamu, lazima maeneo yale yawe salama, kusiwe na munkari wowote. Ushafahamu eh?
Naam.
Sio mahala ndio kuna mziki unachezwa au kuna ngoma au kuna nini, vitu ambavyo Uislamu unapingana navyo, au kuna pombe.
Ndio.
Baadhi ya meza zingine zina pombe au hizo hizo hapa kuna soda, kuna pombe. Kwa hiyo bwana, wewe kama ni Muislamu unavuta nani na soda yako, yule mwingine ambaye yeye anatumia hiyo, Muislamu au sio Muislamu ambaye anatumia naye anavuta nini pombe yake, la abada, sheria hairuhusu.
Soda yako.
Sheria hairuhusu. Ya kwanza. Ya pili, mwandaaji wa futari asikusudie jambo lolote kwamba kuna maslahi nyuma yake, manufaa nyuma yake, kwamba mimi nawaita hivi ili siku moja nikitaka hivi wanifanyie hivi. Hiyo la yajuzu. Kwa hiyo lazima iepukwe hiyo. Kama hiyo ipo, huyo futari hapana. Lakini kama futari, bwana, mimi nimefurahi, ni marafiki zangu, jamani, mimi naomba kesho mje kula. Mimi sio Muislamu, lakini nyie ni ndugu zangu na nini, kitairisho kitu gani na kitu gani, na ni mtu anaaminika, wala hakuna tatizo, la hakuna, la basa bihi. Wallahi hili ndio nilifahamu, wallahu aalam. Kama kuna ziada ndugu yangu nampa fursa pia.
Naam Sheikh. Naam Sheikh, nadhani Muhammad kitu ambacho amekitazama bila shaka ni kuangalia pia na hawa ambao hawana uwezo, kwa sababu ukiangalia
Swala ni hivi, mimi nakukatiza kwa sababu najua unaenda wapi.
Naam Sheikh.
Swala katika swala aliyeandaa sio Muislamu. Angeandaa kama Muislamu ndio yangekuja masharti haya, lakini aliandaa sio Muislamu.
Naam. Sawa sawa.
Sawa bwana, angeandaa Muislamu inajulikana chakula ni kinachoandaliwa ni walima ni nani, ni masharti yake, si umenielewa?
Sawa. Sawa. Naam Sheikh.
Kwa hiyo hapa hakuna tatizo lolote.
Shukran. Naam Sheikh Ahmad.
Naam. Mimi nataka kuongeza kaneno tu kadogo kwenye maneno mazuri aliyozungumza shekhe.
Ndio Sheikh.
Nataka kutoa tu angalizo na tambihi.
Tanbihi.
Kuna wakati watu hualikwa kama alivyosema shekhe kwamba sehemu pia iwe salama. Man wada nafsahu mawdhi'a tuhmati ittahamnahu, yeyote atakayejiweka sehemu ya kutuhumiwa anatuhumiwa tu. Nakumbuka nilishawahi kualikwa moja ya wilaya hapa Mwanza, siwezi nikataja ni wapi,
Naam Sheikh.
lakini mwaliko wenyewe wa futari aloandaa si Muislamu. Ameweka mwaliko wake wa futari baa, sehemu ambayo kunanywewa pombe kwenye baa. Nilipopata ule mwaliko na kujua tunaenda wapi, niliwatanabaisha nilioweza kuwatanabaisha kwamba mwaliko sahihi hauna tatizo, al-aslu fil ashiyai al-ibaha, lakini sehemu yenyewe sio salama. Unawezaje wewe shekhe, unawezaje wewe Muislamu ambaye Umeujaa Allah kajaa katika moyo wako kwenda sehemu ambapo anaasiwa Allah. Kwa hiyo lazima kwetu tuangalie mazingira yamekaa namna gani.
Sawa, shukrani sana. Maneno ya Sheikh Abdul Basit yamejaziwa na uzoefu.
Jazakallahu khair. Kabisa. Nyama.
Tunasema uzoefu.
Allahu akbar.
Shukrani.